Hapa kuna picha ya mwandishi wa habari huyu hapa, amenyang'anywa leseni ya kufanya kazi Pemba, Zanzibar na idara ya habari maelezo. Na sheria ya Zanzibar huwezi kufanya kazi ya uandishi wa habari bila kuwa na leseni ya uandishi wa habari. Sasa mkikaa hapa mkasema hili ni jambo letu sisi, ni la kwenu. Na sisi tuko tayari, mimi binafsi niko tayari kwa kushirikiana na waheshimiwa wabunge, kama wapo waandishi wa habari wanaotaka kwenda Pemba, sisi tutawalipia waende wakaone hali ya Pemba. Maana nyinyi mnakaa hapa ndani mnasikiliza upande ule, wanasema sisi wakorofi, sisi wakorofi ni serikali, sio sisi. Kwa hiyo mimi naombeni sana mlichukulie jambo hili kwa uzito mkubwa. Ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliopo Pemba hauwezi kuvumilika. Ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliopo Unguja hauvumiliki. Wananchi wamevumilia, wamechoka. Huyu ni mwandishi wa habari, sio mwanasiasa huyu. Tena kituo kikubwa cha television, cha radio Deutsche Welle. Sio radio, sio gazeti la hapa ukasema labda magazeti mnaita ya uchochezi. Deutsche Welle la kimataifa amezuiwa kufanya kazi Pemba. Na nyinyi mkienda, mimi naambia mtazuiwa. Labda mtoke Uhuru au TBC, lakini mkitoka vyombo binafsi kama Mwananchi na vyombo vingine mtazuiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba serious kwamba mlichukue swala la Zanzibar hili lililozungumzwa na mheshimiwa viongozi kwamba ni swala serious kabisa katika nchi. Kuna ukiukwaji mkubwa sana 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 wa haki za binadamu.